Wewe tena na mabegi leo nasafiri?
Nisafiri niende wapi? Mimi nimeshafika, nimekuja kwako.
Ishi. Hivi wewe kweli mjinga? Ha. Unakuja kwa nani wewe?
Nimekuja kwako tuje tuishi pamoja. Hii mimba hii tuilee yote.
Yaani wewe umekuja uishi na mimi?
Eh.
Hivi kweli wewe mjinga? Yaani wewe unaanza ya kuishi na mimi wewe? Sikiliza nikwambie. Sawa? Hiyo mimba sio yangu. Unakumbuka kile kipindi nilikuwa nakufuata mara kwa mara? Nilikuwa nafukuzwa sana na yule jamaa. Yaani nilikuwa nafukuzwa sana sana. Unanielewa? Sasa hiyo mimba mpelekee huyo jamaa na sio mimi. Sawa? Sitaki unijazie watu hapa. Unaweza kuondoka.
Unataka niondoke? Mimi siondoki, nimefika. Nimekuletea mimba yako tuje tuilee. Mimi siwezi kuilea peke yangu. Sikiza nikwambie mpenzi wangu, ni mimba yako.
Koma kabisa kuniita mpenzi. Vipi wewe mpenzi mpenzi, unajua maana ya mpenzi wewe? Unaweza kuwa na mpenzi kama mimi? Jielewe wewe. Vipi? Unataka kunitia nuksi asubuhi asubuhi.
Yaani wakati ule tukiwa tunakula raha, ulisema tutasaidiana kwenye shida na raha. Kwenye raha tumesaidiana, kwenye shida mwenzangu unanikataa. Sasa sikiliza, unaikataa hii mimba yako? Si unaikataa?
Ninachoongea ukielewi?
Sasa sikiliza nikwambie. Hii siku ya leo hii utakuja kuikumbuka tena huku ukilia. Utanifata na kuniomba msamaha huku ukilia na kusaga meno. Si umeamua kuikataa hii mimba? Sawa, naondoka.
Sikiliza wewe nikwambie. Mimi sio kwamba nilikuwa nakupenda, nikwambie kabisa live, sawa? Nilikuwa natuliza mambo yangu tu. Nilikuwa na upili wangu, nilikuwa namalizia kwako, sawa? Na sio kwamba wewe nakupenda. Nakupenda, unaanza kupendwa na mimi wewe. Wewe vipi wewe? Jikatae basi.
Kumbe si unanifukuza? Sawa, naenda. Ila hii mimba hii utaijutia maisha yako. Na hii siku ya leo utakuja kuikumbuka tena huku ukilia.
Wewe huwezi kunitisha wewe. Huwezi kunitisha wewe. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini, tena sio mjini pembeni pembeni. Kariakoo pale katikati. Vipi wewe? Jikatae, takumwagia maji wewe. Unaanza ya kupendwa na mimi wewe. Jiangalie wewe. Aya. Watu wengine nuksi. Mjinga ni.
Ehe, emsubiri. Mbona Arafa sasa hivi simuoni shule? Una taarifa naye?
Ndio na taarifa naye.
Taarifa zipi hizo?
Kwani uzifahamu?
Ndiyo, sizifahamu.
Arafa ana mimba.
Wewe. Huyu Arafa ninayemjua mimi?
Yaani unayemjua wewe ana mimba Arafa.
Ah, acha mambo yako bana. Tezo lako wewe utani mwingi.
Yaani ana mimba, yaani ninavyokuambia ndio hivyo, Arafa ana mimba.
Ya nani?
Si yule jamaa aliyetoka mjini yule tozi tozi yule.
Huyu anaopitaga na dunda dunda, mikwala mikwala. Ila sema nini jamaa yangu? Yule binti mimi nilikuwa namuelewa sana. Nilikuwa nampenda sana. Yaani kutoka kwenye moyo wangu. Sema tu ndo hivyo.
Ulikuwa unampenda?
Sana.
Hivi unamjua vizuri kaka yake?
Hiyo haijalishi. Yaani kaka yake awe aweje, awe sijui anapiga, awe anafanyaje. Mimi kama kumpenda nimeamua kumpenda.
Yaani kaka yake akija, anapiga ndoo, yaani anapiga kila kitu anasambaratisha. Sasa ungebakiaje?
Alafu mimi jamaa yangu nitegemea utanishauri, pita hivi, pita hivi, utafanikisha. Sasa unaanza tena kunikatisha tamaa. Kweli jamaa yangu?
Ungeyatimba.
Unajua jamaa yangu, mimi pia na hisia na ninapenda pia. Ukiachana na shule, mimi na hisia. Yule binti mimi nampenda. Yaani hata iweje, mimi nitakuwa naye. Ona kwanza ushanitibua akili yangu. Kesho.
Haya. Kwa heri.
Samahani dada, naomba nikuulize, hivi magari hapa yanapita mwisho saa ngapi?
Gari la mwisho. Wewe limeshapita hapa tena sasa hivi tu hapa.
Gari limepita saa hizi?
Limepita hapa sasa hivi. Wewe ulikuwa wapi kwani?
Usingizi nahisi nilipitia usingizi kidogo. Na leo nategemea niende mjini.
Sasa hapo mpaka kesho mwanangu.
Sijui itakuwaje. Na nilitegemea leo hii niondoke.
I say. Hapo itabidi sasa mpaka kesho saa 12.
Anyway, sawa. Sawa dada.
Ila pole sela ndio ile itabidi uje kesho, sawa?
Sawa. Sawa dada.
Basi fresh. Pole lakini mwanangu.
Asante. Hapa. Yaani usingizi kidogo gari limepita jamani. Anyway, sawa.